Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni kuna nini? Msiogope, ni Bwana Yesu amepaa mbinguni.
Katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Manake tungekuwa tunahesabu kwa Dominika ni Dominika ya saba ya Pasaka. Manake iliyopita ilikuwa ya sita, hii ni ya saba ambayo tunasherehekea kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tupo tunaenda spidi sana katika sikukuu yetu kuu kama Wakristo ambao ni ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi Yesu baada ya kuwa amefufuka, amekuwa na wanafunzi wake, ametokea kwa wanafunzi wake mmoja mmoja na makundi makundi. Sasa umefika wakati anapaa kwa Baba, na tusikilize basi Dominika hii anatufundisha nini, anataka kutupa ujumbe gani? Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka wafu, na kwamba ni lazima kwa jina lake mataifa yote kuanzia Yerusalemu yahubiriwe kwamba watu wanapaswa kutubu na kusamehewa dhambi. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo, nami mwenyewe nitawapelekeni yule ambaye Baba aliahidi kumtuma, lakini ngojeni huku mjini mpaka mtakapopewa ile nguvu itokayo juu. Kisha akawaongoza nje ya mji hadi Betania, akainua mikono yake juu akawabariki. Alipokuwa anawabariki akawaacha, akachukuliwa mbinguni. Wao wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wakiwa na furaha kubwa. Wakakaa muda wote hekaluni wakimsifu Mungu. Wapendwa katika Kristo, kabla ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo anawakumbusha mitume wake kwamba safari yake ilikuwa ni ya mateso, kifo na ufufuko. Na baada ya yote kuwa ameshatimia haya, basi anampasa kwenda kwa Baba. Lakini anawaambia kwamba inabidi yatokee yote haya ili basi injili iweze kupate kuhubiriwa. Na injili hii itahubiriwa kutoka kuanzia Yerusalemu hadi kwa mataifa mengine. Kwa nini Yerusalemu? Kwa sababu tunafahamu kwamba Yerusalemu ilikuwa ni mji ambao ulikuwa unatambulika kama mji wa kidini, mji wa kuabudu, mji ilikuwa ni jiji ambalo ilikuwa maarufu kwa ajili ya watu kwenda kukutana na Mungu, kwa ajili ya kwenda kuhiji, kwa ajili ya kwenda kuabudu na kadhalika. Na watu walikuwa na imani kwamba Mungu alikuwa anapatikana pale Yerusalemu tu, katika lile hekalu, katika yale mazingira, kwani mazingira ya kiutakatifu. Lakini ukweli ni kwamba baada ya kuwa tumeshasikiliza historia ya Wayahudi na kadhalika, tunaelewa kwamba kabisa Yerusalemu haukuwa hivi mji mtakatifu. Ulikuwa na watu wa aina mbalimbali, walikuwepo watu ambao walikuwa wanaishi dini kinafiki, Mafarisayo, Masadukayo, walikuwepo walimu wa sheria, walimu wa dini, viongozi mbalimbali ambao walikuwa hawaishi zile tunu kweli za Kikristo au zile tunu kweli za kimungu, kwamba walikuwa watoto wa Mungu au walikuwa taifa teule la Mungu. Watu wa nje ambao hawakuwa Wayahudi, watu ambao hawakuwa walikuwa watu wa mataifa, hawa walihisi kwamba hawa watu wa Israeli, hawa Wayahudi ni watu wateule, kwa hiyo wako na Mungu daima. Hawakutambua kwamba mbali na kuteuliwa kwao walikuwa wanaishi katika unafiki fulani, walikuwa wanaficha maovu yao, walikuwa wanajiona wanafaa zaidi kuliko wengine, walikuwa wanatenga wale watu wa mataifa na kadhalika. Lakini Yesu Kristo anasema sasa hivi baada ya yeye sasa kuwa ameshakuja na kudhihirisha uwepo wa Mungu katika maisha yetu, anataka uwepo wake huu uweze kuhubiriwa kuanzia Yerusalemu hadi mataifa yote. Yerusalemu kwa sababu bado wanahitaji kuinjilishwa, bado hajaelewa vizuri uwepo wa Mungu katika maisha yao, hawajaelewa vizuri matakwa ya Mungu katika maisha yao, hawajaelewa vizuri nafasi yao Kama taifa teule na kama wana wa Mungu. Ndio maana wanaitwa hata wao waweze kuongoka, lakini pia waweze kusamehewa, kwa sababu kile ambacho anatuma Yesu kihubiriwe ni uongofu na msamaha wa dhambi. Kwa hata sisi ambao sasa ni wa mataifa, uinjilishaji ulianzia Yerusalemu na ukaenda hadi nje ya Yerusalemu, yani hadi kwa mataifa, hadi ukafika hata kwetu kama Waafrika ukafika hata kwetu, kwa sababu Yesu alitaka hivyo kwamba ianze kazi hiyo ndani ya Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu ilihitaji kuinjilishwa, lakini pia isiishie pale tu, mpaka kwa watu wa mataifa, manake Afrika, Asia, Amerika Kusini, Kaskazini na kadhalika, kote ulimwenguni wapate kusikia habari njema ya Kristo Mkombozi, ili waweze kuongoka na zaidi waweze kupata msamaha wa makosa yao au msamaha wa dhambi. Kwa hiyo katika kuinjilisha kwetu, maudhui muhimu ambayo Yesu Kristo anayaagiza siku hii ya kupaa kwake ni kuhubiri uongofu, manake kubadilika, kubadilisha mfumo wetu wa maisha, kubadilisha uelewa wetu wa mambo ya Mungu, kubadilisha ufahamu wetu dhidi ya mwenzetu, manake ule upendo wa dhati uwe katika vielelezo vya Yesu Kristo, manake Yesu Kristo ndio mfano. Tubadilike, tusipende wenzetu kama tunavyojipenda sisi, ila kama Kristo anavyotupenda au Kristo alivyotupenda sisi hadi kutoa maisha yetu kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo kuhubiri uongofu, kubadilisha mtizamo, kubadilisha namna ya kuishi au mfumo wa maisha yetu, na kuweza kukumbatia mfumo mpya, mfumo wa Kikristo, mfumo wa uwepo wa Mungu katika maisha ya kila siku. Lakini zaidi tunapaswa kuhubiri msamaha. Tunapaswa kuhubiri pia msamaha, watu waweze kusamehewa dhambi zao. Kwa hiyo popote tulipo, tusihubiri chuki, tusihubiri masengenyo, tusihubiri utengano, tusihubiri visasi, bali tuhubiri msamaha. Kama unafahamu kuna watu hawaelewani, kuna watu ambao hawaongei, kuna watu ambao hawachukuliani vizuri, ni wajibu wako kama Mkristo kuwa kiunganishi, kuwa mpatanishi, kujaribu kuwafanya waweze kusamehana na kuweza kuishi hizi tunu za Kikristo, kuwa watoto huru wa Mungu, kwa sababu Kristo ametukomboa ili tuwe wana huru wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo pale ulipo, hubiri msamaha, usihubiri kinyume chake, usihubiri chuki, usihubiri visasi, usihubiri masengenyo, usihubiri maneno mabaya dhidi ya wengine. Hubiri msamaha, hubiri maelewano, upatanisho, hubiri upendo kwa jirani. Hayo ndio mambo ambayo Kristo anatutuma kuyafanya wakati anaondoka. Lakini zaidi anasema hivi, anawatoa nje ya mji ili apate kuondoka. Yesu haondoki akiwa pale Yerusalemu, anataka kutoka akiwa nje ya mji, kuonesha kwamba sasa anafika kwa mataifa yote kwa ujumla, sio pale tu Yerusalemu. Lakini kwenye mji gani anaenda? Anaenda kwenye mji wa Betania. Mji wa Betania, tukisoma katika Injili tunatambua kwamba ni mji ambao ulikuwa ni mji wa kirafiki. Yesu alikuwa na marafiki sana Betania. Ni sehemu alikuwa anaenda na kula na kunywa na marafiki huko Betania. Lakini kama mji wa kirafiki unataka kufundisha nini? Kwamba katika urafiki hakuna ambaye ni boss, hakuna ambaye ni mkuu kuliko wengine, marafiki wote wako pamoja. Ni mji wa kirafiki, maana ni mji wa kaka na dada. Tunakumbuka Yesu Kristo wakati ameenda kutembelea katika Betania familia ya Lazaro na dada zake, hatuambii kuhusu baba yao au mama yao, tunaambiwa wao tu ambao ni kaka na dada walikuwa marafiki wa Yesu. Kwa ni mji wa kindugu, ni mji wa kindugu na sio mji wa kuwa na watu ambao ni wakubwa kuliko wengine, bali wote tunakuwa ni marafiki. Kwenye huu mji ambao Yesu Kristo anapenda kutembelea ni mji ambao hakuna mtu anajisikia ni mtumwa mwingine na hakuna mtu anajisikia ni bosi wa mwingine. Hamna mtu anajisikia ni mkubwa kuliko mwingine, lakini wote tuko sawa kwa sababu wote ni Wakristo, wote ni wafuasi wa Yesu Kristo. Mji wa kirafiki, mji wa kindugu. Maana kuna kaka na dada na rafiki, lakini hakuna baba mama, maana hakuna yule mtawala anayetawala familia. Familia yetu ni familia ya kindugu. Ndio maana katika Wakristo hatuna mdogo, mkubwa wala mzee, wote ni Wakristo, wote tunalingana, ni kaka na dada, ni ndugu katika Kristo. Kwa hiyo Yesu anaondoka kwenye huu mji, maana kabisa anatutakia Tuishi katika mji wa kinamna hii kwamba kinachotufanya tuwe wamoja na sawa ni Ukristo wetu, ni Ukristo wetu, ni kubatizwa kwetu. Hakuna mtu aliye zaidi ya mwingine. Kwa mfano labda padre ajisikie ni mbosi wa wengine au papa au askofu au nani au nyanyasi wengine, kwa sababu katika Ukristo tuko sawa na tuna nafasi sawa mbele ya Kristo. Kama wote ni wakosefu, tuna nafasi sawa ya kwenda mbele ya Kristo na kuomba msamaha wa dhambi zetu kupitia sakramenti ya upatanisho. Awe papa, awe askofu, awe padre, awe sister, awe brother, awe mlei wa kawaida, wote tuna kwenye sakramenti ya kitubio tuko sawa. Kwenye masakramenti yote ambayo tunapokuwa tuna nafasi ya kuyapokea au ya Ekaristi Takatifu, tunakuwa tuna nafasi sawa kama Wakristo. Kwa hiyo hakuna aliyeko ambaye ni bosi wa mwenzake na hakuna ambaye ni mtumwa. Katika Kristo sote ni kaka na dada, au pia ni ndugu, ni marafiki. Yesu anaondoka katika mji wa Betania kabisa kupigia mstari swala hilo la undugu katika Kristo, swala hilo la umoja katika Kristo, swala hilo la urafiki katika Kristo, na sio la mtumishi na bosi, bali la kindugu, la usawa kati yetu sisi wa Kristo, hasa kwa mambo yanayomhusu Mungu na yale yanayomhusu Kristo. Yesu anaondoka akiwa anawabariki, anaondoka akiwa anawabariki, ishara nzuri kweli kwamba mbali na yote ambayo ameyapata hapa duniani, hakumbuki yaliyo mabaya, anamtakia yaliyo mema. Kubariki ni kumtakia mtu yaliyo mema. Nasi katika maisha yetu yote tujifunze kubariki wengine. Tukienda kuwatembelea wengine, tukiwa tunaondoka, tukumbuke kusali sala, kuomba baraka kwa ajili ya ule mji, kuomba baraka kwa ajili ya urafiki yetu, kuomba baraka kwa ajili ya ndugu aliyetukaribisha kwake. Tumekaa, tumekula, tumeshiba, tumepiga story kama ndugu, jamaa na marafiki. Wakati wa kuondoka tufunge na sala ili kuomba baraka katika mazingira yale ambayo tumekuwa pamoja. Ni mfano ambao Yesu Kristo anatupa kwamba baada ya kitu fulani, baada ya kuwa pamoja, tukumbuke pia kuomba baraka kwa ajili ya wale ambao tunawaacha katika lile eneo, katika ule mji, katika yale mazingira. Tusiwe wazito wa kuwatakia wengine mema, wa kuwabariki wengine. Lakini basi katika siku hii ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tunatualika pia sisi kama binadamu tukumbuke kwamba wakati ambao utafika na sisi kuiacha dunia hii kuweza kuingia katika ulimwengu wa roho, katika ufufuko wa milele, tunapaswa kuacha yaliyo mema hapa duniani. Je, utaacha baraka wewe ukiondoka? Hebu jaribu kukumbuka, jaribu kutamani kwamba wakati utakapoondoka pia uweze kuacha baraka kama Yesu Kristo alivyoacha baraka wakati anaondoka. Ni mfano mzuri kwa wale ambao wapo kufani kuweza kuacha usia ambao ni baraka kwa ndugu zao, baraka kwa jamaa zao, baraka kwa kila mtu, na kuondoka kwa amani, na wale wengine wabaki kwa amani na furaha kwamba huyu mtu kaondoka vizuri, katuachia baraka, katutakia yaliyo mema, ili nasi tufanye safari yetu ya kihujaji hapa duniani. Yesu Kristo haondoki na kutuacha wapweke, anatuahidia kupata huyu Roho Mtakatifu. Ndio maana anawaambia mbaki mjini, msiondoke kwanza mpaka mpate ile nguvu, maana mpate Roho Mtakatifu atakayewapa ujasiri wa kuweza kwenda na kuhubiri bila woga. Nasi pia katika maisha yetu kila siku tunapaswa kwenda na kuhubiri baada ya kuwa tumepata nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunampata kwenye masakramenti ambayo tunayapokea, hasa sakramenti ya kipaimara ambayo inatufanya kuwa imara na wanajeshi halisi, au tuseme hivi mashuhuda halisi na wafia dini halisi, kwa sababu tunakuwa hatuogopi tena kushuhudia imani yetu, tunakuwa hatuogopi tena kutetea imani yetu, kwa sababu tunakuwa tumeimarishwa na tuna nguvu katika Kristo kwa Roho Mtakatifu ambaye tumempokea. Huyu ndio Roho Mtakatifu ambaye Yesu anatuahidia tutampokea ili tuweze kuwa na nguvu ya kwenda kuhubiri aliyoyasema, yani uongofu na msamaha wa dhambi. Basi niwatakie Dominika njema, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Atakuja vivyo hivyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Haya, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni kuna nini? Msiogope, ni Bwana Yesu